Kwanza niupongeze sasa hivi mpira wetu umekuwa. Eddie Kumwembe, umekuwa kwa sababu una umafia ndani yake. Ule umafia kina Sir Alex Ferguson ndio watu waje kufanya kipindi hiki. Ndio mimi nilichopenda. Ule umafia kina Sir Alex Ferguson ule anamchukua baba tu airport. Unakumbuka airport ile? Anamteka papo. Au Robben kafika mpaka Old Trafford, Robben kaangalia mpaka majukwaa alafu jioni akampeleka Chelsea. Unajua ile? Yes, ndio hapo ufanyika. Wakati wale Berkane wanacheza kule na timu moja kutoka si nchi gani huko, utajua wenyewe Afrika Magharibi. Kuna mamba mmoja akala pipa kaka hapo. Mpaka Morocco pap. Alipofika Morocco yule mwamba kwanza ikabidi wenyewe waita kupatana mkataba wa awali. Alipopatana ni mambo fresh mpaka fresh mpango mzima hata shughuli kaishi. Kuna watu wakasikia kama kuna mtu kumbe karuka kule kaenda kupatana na yule mchezaji. Sasa mwamba kauli zake hivyo, na mimi bwana ndio mwangu bwana. Mwamba kauli zake sasa katika nchi zake mwenyewe, kwa sababu kisha kusemaga msemaji wao wa Yanga alisema kwamba Afrika Magharibi. Akarudi zake kule. Kabisa sasa mafia hapa katoka zake hapa kaenda mpaka kule sasa. Kufika kule sasa wakati anakaa tu pale kwenye mazungumzo ikapigwa simu bwana. Yaani yule mchezaji anapigiwa simu na mtu mmoja hivi mrembo sana. Ushamjua tayari. Mwamba kabisa akamwambia fulani, akamwambia ipokee, kapokea Afrika kwa loud speaker. Bibi akaanza, wewe unajua fai sio wazuri miayusho na mtu mmoja mdomo mwingi sana, ni mkwala mwingi lolote.
Atakuwaje? Msemaji.
Mtu akasikiza sasa uzuri, kumbe yule mwamba wakati yale mambo aisha kupata pewa feedback na mchezaji ambaye yupo kwenye klabu ambayo inamhitaji. Akaambia watu binadamu, watu mimi nimeumia msimu mzima, napewa mshahara wangu kwenye watu 18 anakuwa sipo, lakini ikitoka posho ile tani kwa tani, yani pasu kwa pasu, usidhulumiwi. Hawa watu wasikuongope, watu wako vizuri. Basi mtoto akasema bana, basi acha. ZaNdaaani tarehe 28 anamaliza mtoto game yake ya mwisho. Na nimeshuhudia. Sitaki sema nani, siku moja ni
Unajua siku zote mimi namuona huyu Ricardo ni chupli. Leo namsikiza hiyo story, yani huyu kweli anazo za ndani. Leo namkubali. Leo bwana nimesalute.
Umekubali eh?
Leo nimesalute.
Mimi naondoka zangu.
Sports Arena.